Karibu. Tuko na nani leo?
Asante. Sasa majina ni Augustine Mativa, mkaaji wa Kitengela. Pia mimi ni mwanasiasa. I'm also aspiring to be an MCA Kitengela Ward come 2027. Yangu ni machache. Kitu ya kwanza, hii bajeti, watu wakisema wametenga pesa kwa ministries fulani kama education, kama agriculture, kama defense, wametenga ndio, lakini wakati wa pesa kufika mashinani ama kama county government haifiki, inachukua muda, na ndio maana unaona development pia iko chini, haija peak kwa sababu pesa bado haijadispersiwa to the counties. And you see, the biggest problem ni leadership. Leadership ikiwa mzuri, wananchi wanakuwa wanaweza fanya nini? Wanaweza zungumza. Kwa hivyo mimi naomba tu wale ambao ni viongozi wamechaguliwa na wananchi wawajibike, wajue wananchi kuna vile wanataka, na hiyo ndio maana shida kubwa ya Kenya yetu, uongozi mbaya. Kama uongozi ukichaguliwa, kama wewe ni mwananchi, ni mbunge, kama wewe ni governor, kama wewe ni senator, unahitaji kuwajibika kwa wananchi, na ndio maana unaona kama ni bajeti, ukiitwa enda kuusikize na watu wajue ni nini una present kwa watu. Kwa hivyo katika hii, mimi kama kiongozi nasema wananchi, public participation haijafanywa ya kutosha, ndio wananchi waseme hii na hii na hii na hii, ndio inatakikana. Asante.
Na pia unaweza kuzungumzia swali la Albert ambaye aliuliwa, unasema nini?
Kwanza kabisa natuma rambirambi kwa familia ya Albert. Albert ni kijana kama wale wengine ambao pia wanatafuta riziki, na naomba serikali pia kuna freedom of speech, na pia hata hivyo tunaomba tu wanarika wetu pia wakuwe na integrity na nidhamu. Kama ni kuandika vitu kwa mitandao, waandike vitu ambaye wako na evidence na mambo kama hiyo. Lakini kwangu kabisa hiyo ni tendo mbaya sana kuua mtu. My question was, if that gentleman from Homa Bay to, I think the government has been devolved. Kuna police stations ziko kule, angepelekwa tu kule. So to me, it's a very, very, very unfortunate event for the government, the security operators to make sure that everybody is safe, and that is hiyo ndio wajibu moja ya serikali yetu kuhakikisha usalama wa kila mwananchi umetimika.
Unadhani kuwa wabunge wamewaelimisha wananchi ya kutosha kuhusu finance bill?
No. To me, hawajaelimisha. That is where we have failed. Because kama members of parliament lazima pia kukuwe na public participation wao wenyewe in wakuja waulizia and then wajue. Kuna shida mingi, kuna shida ya kazi, kuna shida, wananchi wako na shida mingi sana. Kwanza hata chakula ni problem, they don't know hata na saa hii we have now started going to election mode. Hata watu wengine saa hii ukiwauliza kama kuna finance bill wanaanza kusema one term, one term. So they don't know. The country is now going to the election mode, which is wrong and it's unconstitutional. Kwa hivyo ile serikali iko ihakikishe hiyo maneno imefanya nini, imetimiza na ikihakikisha watu wanafanyiwa development.
Shukran sana. Tuko na mwingine hapa ambaye atusogelea, tuzungumzie masuala ya uchumi wa taifa la Kenya na leo hii tukiwa siku ya bajeti. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Steven Mwema. Mambo na hii finance bill haifurahishi wananchi, na naona soon serikali inataka wananchi warudi kwa barabara. Juu hata wananchi wanaangalia hii kitu ingekuwa public participation, lakini tumeona the same same thing imeripitiwa. Mwananchi bila kuletewa public participation akuja apange budget huku chini, inaenda inapangiwa huko na anakuja kulazimishwa. Tumeona hata Mbadi anadharau wananchi, anaitwa kwa bunge anakataa kuja, na mwananchi ndiye amemwajiri, mwananchi ndiye anatoa tax amemwajiri hapo afanye kazi, lakini inakuwa ni kama madharau, yeye ni kama ndio ameajiri mwananchi, sababu ukiitwa unako kazi unaitwa ukuje uelezee kuhusu hii mambo, mwananchi anataka kujua kila kitu ikuwa open, na alafu unakataa kuja kuwaambia, ni kumaanisha.
Hata kama ingekuwa ni boss ama wewe bado wewe ndio mfanyikazi yako anafanya hivyo, ungekuwa already umeshamfuta. So tunasema hii finance bill hatukubaliani nayo na tuko tayari kurudi uwanjani. Kama ni kukufa, tuko tayari kukufa kwa haki yetu. Hatutakufia kwa nyumba, tutatoka tu kwa barabara tukufie kwa barabara.
Unadhani kwamba wakaaji wa Kitengela wanafahamu zaidi finance bill na kile ambacho kiko ndani yake?
Wananchi wanaifahamu na ni kitu kusema kweli haiko open. Inafichanishwa. Ingekuwa tumeshatajiwa mapema, lakini haijatajwa, yani nataka kupitishwa haraka haraka. Mwananchi yeye apate tu kitu imeshapita na anaambiwa ilifanyika public participation, of which wanaenda wanachukua signature, wanatafuta signature, unapata kunafanyika public participation fake. Mwananchi anakuja anaambiwa public participation ilifanyika na ambapo hujui ilifanyika wapi. Yeah.
Okay. Hayo ni baadhi ya maoni ya wakaaji wa kaunti ama kaunti ndogo ya Kitengela ambayo ni kaunti ya Kajiado. Mengi tutakuwa tunakupasha leo, yale ambayo watakuwa wanazidi kuendelea, pia tutakuwa tunakuunganisha moja kwa moja kutoka upande ule wa bunge tuone yale ambayo yanajiri.